Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadhara yetu hii ya maarudhati. Tumeona ulumi mbalimbali ambazo vijana wetu wamezihudhurisha kwetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango ya fahmi vijana hawa, awaongeze raghaba ya kusoma na aidumishe, na wajalie kuwa ni msaada kwa umma huu katika upande wa ilmu na pande nyingine, lakini pia ajalie kuwa watoto hawa ni manufaa kwa wazazi wao na kwa mwalimu wao. Ndugu zangu, mengi yamezungumzwa ya kifatwa, tumeyasikia kwa aliyesikiliza kwa makini, ambaye alikuwa yupo tu asikia kelele za watoto. Haya, manake wakati mwingine shughuli kama hizi huwa tukazichukulia kama vile ni michezo ya watoto. Tunahudhuria kumuunga mkono mwenzetu ili pawe pana watu hapa, watoto waseme wamalize, tungoje ratiba nyingine. Hili huwa tunalo sisi Waislamu, na ndio utakuta katika miji mingine hadhara ya maonyesho huwezi kukuta wazee kama hawa wamekaa wanasikiliza. Utakuta ni wanafunzi na waalimu zao basi, wanafunzi wa madrasa husika na madrasa nyingine za jirani zinazoshirikiana na waalimu wao, habari imekwisha. Lakini hilo sio lengo la kufanya maarudhati. Lengo pamoja na kuonyesha kwamba mwalimu anafanya kazi ya kusomesha, ndimi za watoto zinakamata, vifua vyao vinahifadhi. Pamoja na hayo lakini kuna jumbe muhimu zinafikishwa katika mambo kama haya. Mfano leo hapa tumeona sisi masala ya eda yakizungumzwa, namna gani mama ambaye amekwenda kupimwa kwa daktari na vipimo vya kisasa akaonekana kwamba hana ujauzito. Je, huyu akiachwa tu anaweza kuolewa? Ni masala ambayo anaweza akatatiza kwamba sasa mtu si anakaa eda limaarifati baraati rahimi, ili ajue kwamba tumbo lake halina mtoto. Sasa ishajulikana kama hana mtoto, kwa nini asiozwe? Tumeelezwa hapo kwamba ni lazima akae eda hata hivyo. Sasa haya ukayasikiliza, inaweza kuwa hujawahi kuyasikia ukayasikia hapa. Lakini tumeulizwa pia hapa, limeulizwa swali namna gani mama aliye mjamzito. Tumeambiwa kwamba mwanamke mwenye ujauzito eda yake ni kuzaa. Sasa kuzaa, kuna kuzaa na kuna kuharibika mimba au kuvoromosha, al-isqat. Sasa je, kama mama amevoromosha, kaachwa ana mimba au kafiwa ana mimba, lakini akavoromosha mtoto akatoka kabla ya wakati wake, je, na huyu naye anaendelea na eda au haendelei? Tumeyaona masala hapa kwamba huyu itategemea na huyo mtoto aliyetoka, alitoka katika hali gani. Jumhuri ya ulama wanasema kama ametoka ana alama za binadamu, yani ana umbile la kibinadamu tayari, ana kichwa na mikono labda, hata kama itakuwa haijakaa vizuri mikono, labda kichwa hakijakuwa na pua na macho, lakini chaonekana hiki ni kichwa na hii ni mikono, yaambiwa huyo kishamaliza eda. Lakini kama ikiwa Hakuna alama kama hizo, basi wanawazuoni wote wamewafikiana kwamba huyo anaendelea na eda. Hivyo ni vitu vya kuvisikiliza ambavyo unaweza usivisikie tena katika maisha yako kama wewe si talibul ilmi, na hata talibul ilmi pia unaweza usikutane navyo. Kwa mengi yamezungumzwa hapa ambayo yana manufaa makubwa kama itakuwa tutayazingatia. Kwa hiyo ni mikusanyiko ya kheri, lakini katika vitu ambavyo vimezungumzwa hapa na ni muhimu sana kuondoka navyo, kwa sababu ni vitu ambavyo lazima maisha yetu tukutane navyo na lazima tuviishi vitu hivyo, maana tuishi maisha hayo. Ni pale ambapo vijana wamezungumza hapo wakasema, walikuwa wanazungumzia habari ya sikumbuki ni mada gani, lakini wamezungumza Muislamu kumnufaisha almu'minu manfaa, kwamba muumini ni manfaa. Hii maudhui haya ni muhimu sana kwetu. Almu'minu manfaa, muumini ni manfaa. Wametutajia hadithi ambayo min haithu sanadi dhaifun, walakin min haithu almatni sahihun. Hadithi inasema sahaba mmoja alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nasi khairun wa ayu al-amali, ayu nasi ahabbu ila Allahi wa ayu al-amali ahabbu ila Allahi, ni mtu gani, ni yupi katika watu ni mwenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na ni yupi katika watu, yani ni yupi katika amali ni yenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Swali hili alipoliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, ahabbu nnasi ila Allahi anfauhum linnasi, anayependwa zaidi katika watu kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayewanufaisha zaidi watu. Huyo ndio anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Angalia, je, wewe unawanufaisha watu au unawadhuru? Na akasema tena, wa ahabbul amali ila Allahi, akasemaje? Sururun tudkhiluhu ala mu'min, na amali inayopenda zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni furaha unayoingiza kwa muumini. Ukitia furaha kwa muumini, basi hiyo ni amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Au dainin taqdihi anhu, au deni utakalomlipia yule muumini. Sasa wewe katika maisha yako, maana yake ni kwamba wewe yatakiwa uwanufaishe watu, uwalipie madeni kama wanadaiwa na una uwezo, uwafurahishe. Mtu kama ana huzuni umfurahishe, sio umuudhi. Kama wewe ukijiona una tabia ya kutaka kuudhi, basi jua kwamba tabia hiyo ni ya watu wa aina mbili. Ni tabia ya makafir, ndivyo walivyowafanya waumini na ndivyo walivyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni tabia pia ya wanafiki kule Madina, ndio maisha walioishi nayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumuudhi mtu sio tabia nzuri, tena hasa mtu yule akiwa ni muumini. Wewe ukimuudhi muumini, basi wewe muumini huudhiwa na watu wa namna mbili, kafiri na mnafiki. Ndio asli toka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tukisema kwamba muumini haudhiwi ila na mnafiki, hatuna maana kwamba tusiwaudhi waumini tu, lakini makafiri tuwaudhi. La hasha. Ikiwa hakuna sababu ya kumfanya vibaya asiyekuwa Muislamu ya kisheria, huna ruhusa ya kumfanya vibaya.
Takiwa uishi na watu vizuri, wanufaishe watu wote kama hadithi inavyosema, ahabu ibadillahi ila Allahi anfauhum liibadi. Hii ni katika hizo hadithi ambazo zinaifanya hii tuliyokuwa nayo hapa isihi min haithu lmatni. Tena kwa kawaida hadithi ikiwa dhaifu na nyingine ikaipa nguvu, ile inakuwa ni hasanun lighairihi, lakini hii wameihukumilia juu ya usahihi kuwa ni sahihun lighairi, kutokana na kwamba zile hadithi zinazoipa nguvu ni sahihi sana na zimepokewa kwa riwayati mbalimbali. Kwa ndugu zangu, maisha yetu tuwe ni watu wenye kuwanufaisha watu. Tunaweza tukaitafuta akhira kupitia dunia yetu. Mfano, wewe ni mfanya biashara, pale unatafuta riziki, sio? Huko msikitini pale kwamba unaswali, lakini unaweza kutafuta pepo pamoja na kutafuta riziki pale pale dukani kwako, ukawauzia watu kwa uadilifu, ukauzia watu vitu vilivyo vizuri, ukawapimia watu kipimo kilicho sahihi, ukawa mkweli juu ya bidhaa zako. Sio una bidhaa yako ya Kichina ya kufyatua, halafu unamwambia mtu hii ni OG Japani, hii bwana Mwingereza huyu, kumbe ni bidhaa ya Kichina. Sio kwamba bidhaa za Kichina ni mbaya, ila ni zile bidhaa za Kichina zinazoletwa huku kwetu. Ukiingia huko kwenye masoko ya kimataifa huko, ukikutana na vitu vya Kichina unaweza ukakataa kwamba huu ni Mchina. Au pengine mabati yametengenezwa hapo Kariakoo, naambia mtu bwana, huyu Msouth huyu, hizi ni bati kutoka South kabisa, hizi imara. Unawapiga watu michanga ya macho. Wewe sifa hiyo uliyoitenda sio sifa ya muumini kabisa. Umefanya tabia mbaya. Au una shamba lako unawalimisha watu, lakini mara umewadhulumu. Amelima ekari 10, unamwambia kalima 9, unamlipa malipo ya eka 9. Mmepatana kila eka 100,000, unamwambia hapana, tulipatana 90. Kwa kuwa keshalima unamlalia, unampa malipo pungufu. Hiyo pia ni katika nini? Wewe si muumini mzuri. Au wewe una trekta lako umeambiwa lima hapa tukulipe, mmepatana vizuri, eka hizi zote zilime, unalipua lipua, wewe huipati pepo. Lakini ukiifanya vizuri ile kazi yako, ukaifanya vile itakiwavyo, tena kwa nia ya kwamba nitekeleze uadilifu, nipate radhi za Mwenyezi Mungu, basi pale pale wewe unatengeneza pepo. Kwa nini? Kwa sababu umemnufaisha Muislamu mwenzako au binadamu mwenzako. Kwa kule kumnufaisha mwenzio binadamu, tayari moja kwa moja wewe kinachotazamwa sasa ni nia yako tu, innamal a'malu binniyati. Kama unawaridhisha wateja ili waje kwa wingi, basi utapata tu riziki, lakini pepo hutoipata kwa njia hiyo. Lakini kama unawaridhisha wateja ili Mwenyezi Mungu aridhie, uwe umekuwa muadilifu, umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani, ya'muru bil adli wal ihsani. Ametaja vitu viwili hapa muhimu sana: uadilifu, mnapoamiliana utende uadilifu, lakini pia ihsani. Ihsani ni kumfanyia mtu jambo zuri pasi na yeye kutanguliza kwamba walipa. Kwa maana unamfanyia jambo zuri pasi na kwamba wamlipa wala wataraji kutoka kwake chochote. Hiyo ndo ihsani. Kwa ndo hivyo, kama wewe unafanya biashara na mteja ukauziana naye kwa uzuri kabisa, kwa uadilifu kabisa, tena ukamwongezea kidogo madamu hupati hasara, wewe umefanya ihsani. Ukifanya hivyo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minal faizin. Mwenyezi Mungu amekujalia umepata ajira, uko ofisini, ofisi ya serikali au yoyote, ukawahudumia watu vizuri kabisa, Ukajitoa ukawa khadimu mzuri kwa ile huduma ambayo unaisimamia, na ukafanya hivyo kwamba natekeleza wajibu wangu, natekeleza amana aliyonipa Mwenyezi Mungu, kwa sababu chochote anachokupa Mwenyezi Mungu ukihifadhi, chochote anachokupa Mwenyezi Mungu waamiliane na watu, basi hiyo ni amana. Umepewa amana. Ukiitekeleza vizuri amana hiyo kwa radhi za Mwenyezi Mungu, tena ukafanya zaidi ya wajibu wako, umetenda ihsani, umefanya uadilifu kwa kutekeleza wajibu wako, na umefanya ihsani kwa kufanya zaidi ya ulivyotakiwa. Wewe pepo utaipata kupitia hii kazi. Bora uwe waswali swala tano na waepuka maasi basi. Lakini hii kazi hii, hata kama hutendi amali za sunna, huswali sunna wewe, hufungi sunna, lakini hapa katika kuwanufaisha hawa watu hawa, hii ni amali yenye thamani kuliko hata kuswali sunna. Swala si ndio sayyidul amal? Lakini sasa wewe ukiwatendea watu ihsani, amali hii ina malipo makubwa kuliko ibada swala ya sunna. Kwa nini? Kwa kaida ya kwamba amali ambayo haipetuki kutoka kwako ikenda kwa mtu mwingine, ikapeleka manufaa kwa mtu mwingine, si bora kuliko amali ambayo waifanya lillahi taala na ndani yake kuna manufaa kwa mtu mwingine. Hii ni kaida ipo. Ndio maana ikaambiwa kutoa sadaka ni katika amali bora sana, kumpa mtu sadaka, kumpa mtu chakula. Na ndio maana hata katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja kwamba ahabbul amali sururun tudkhiluhu fi qalbi fi nini? Sururun tudkhiluhu ala nnasi. Umeelewana eh? Sururun tudkhiluhu ala nnasi, furaha unayoiingiza kwa watu, au kuwalipia madeni, au kwenda naye katika haja ukamsaidie. Mpaka katika hii hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenda na mtu mimi nikamsaidia haja yake ni bora kwangu kuliko kukaa itikafu katika huu msikiti wangu wa Madina huu. Angalia habari zilivyokubwa hizi. Kwa hiyo tuwanufaisheni watu, hasa wale waliopewa dhamana. Ukipewa dhamana ofisini wewe kwa mkuu wa mkoa, angalia sana watu, tena hasa wale maskini, sio wale wenye uwezo, kwa sababu unatarajia kutoka kwao, wale wenye hali duni. Wewe kama ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni daktari, tena hasa hizi kada mbili hizi, ni muhimu sana kuweka mbele maslahi ya watu kuliko maslahi yako binafsi. Tena vile ukayaweka mbele maslahi ya watu, uyaweke lillahi taala, kwamba nitapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikisomesha vizuri hawa watoto wa maskini. Sio unachotazama wewe ni pesa tu. Maana kama sasa hivi shule zetu zimejaa mambo ya hela tu, ni hela tu. Mshahara watu wapata, watoto hawasomi wakaelewa, lakini walimu wataka hela za remidio. Sasa mbona wewe kazi yako hujaitekeleza? Wewe umeajiriwa kwa ajili ya kuwafundisha hawa watoto wajue, hukuajiriwa kwa ajili ya huu muda unaofundisha kuanzia asubuhi mpaka saa 9. Mbona sasa yawa tena wewe unachotaka ni hela tu? Mpaka saa nyingine watoto wanapewa, wanalishwa mitango mwitu, unakuta watoto wamepewa mazoezi hayo, maana kila siku kuna mitihani. Lakini kama wewe una ujuzi mdogo tu, saa nyingine ukipitia ile mitihani unaona kabisa kwamba hii haimjengi mtoto, hasa katika mitihani ya taifa haimuandai. Ipo mitihani ya namna hiyo wanatengeneza waalimu, waache. Pengine mtoto mwenyewe alelewa na mama peke yake. Mama kazi yake ni kupika uji asubuhi apate hela ya kula na watoto, tena apate ya kuwapa na hawa nao waende shule wakatoe na hela ya remidio, halafu unawapa kitu sicho, inakuwaje? Ni kweli watu waweza wakaridhiana kwamba bwana Kuwe na muda wa ziada unilipe, sawa, lakini basi mpe kitu cha kikweli. Lakini bwana wewe, wallahi mtihani sana ya maisha. Au mahospitalini mtu anaweza kuwa anakufa pale, uwezo wa kumhudumia upo, lakini kama hana hela basi imekula kwake. Watu wasio na uwezo wanakufa sana mahospitalini, sababu hospitali za serikali mara nyingi hawendi wenye hela, wanakwenda kwenye mahospitali ya kulipia huko, ima wenye wanakwenda kulipa hela zao au washakata majibima makubwa makubwa wanakwenda kutibiwa. Lakini huyu ambaye hana uwezo wa kukata bima, hana uwezo wa kwenda hospitali kubwa, ndo akaenda hospitali hizi humu, basi aweza kuta mtu yuko ndani ya ofisi ana chati, nje kuna foleni, lakini yeye kashika simu, subiri kidogo, ana simu. Wewe mzee, utafuta moto hivi hivi? Tusione kwamba ni ajira tu za kupatia mishahara. Hizi hizi zaweza tupeleka peponi, zaweza tupeleka motoni, hizi ajira, sababu ile ni amana. Umeaminiwa wewe kwa kupewa nafasi ile na serikali, umeaminiwa kwa kupewa nafasi ile na shirika lako, umeaminiwa kwa kupewa nafasi ile na tajiri yako. Sasa fanya basi hii amana uitekeleze, utakuwa mwadilifu. Lakini sasa fanya na ihsani. Pengine wakati wako wa kutoka umefika, lakini kuna mgonjwa yuko serious, tena maskini, usimuache, mtibie. Hata kama wajua mwingine atakuja mtibia, lakini muombe kwamba bwana wewe endelea na kazi nyingine, mimi namalizia kwanza huyu. Acha nimalizie kwanza swala la huyu hapa, huyu unaona, endelea na kazi, mtibie mpaka apone kwa utaratibu wenu ambao mnao. Hiyo ni katika njia na wema wa Uislamu wa kuwapeleka watu peponi. Pepo haipatikani msikitini tu, ingawaje msikitini ni lazima kwenda, lakini sio pekee kunakopatikana pepo. Hata katika miamala yetu ya kila siku tunaoifanya pia ni katika njia za kujipatia pepo, hii miamala yetu hii. Lakini inawezekana ikawa wewe unaswali swala tano, lakini wewe ni khain, watu wanateseka kwa ajili yako, hutekelezi majukumu yako. Ni mwalimu unasomesha, lakini wewe hutekelezi jukumu lako la kusomesha watoto wajue. Ni daktari wewe uko katika kitengo muhimu, lakini hutekelezi jukumu lako la kuwasaidia watu. Wewe unachotaka ni hela tu, mwenye hela utamtibia, asiye nazo umtibii. Basi wewe unatengeneza moto kwenye hiyo ajira. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda anatakiwa kutendwa na kuyawacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Na wasemaje Sheikh?
Sasa mimi nauliza, na mwaka kama mitatu mimi sijatoa zaka, lakini mke wangu amechukua baadhi ya magunia mengine kayatoa zaka, mimi sijui. Swala la kwanza hili. Na miaka mitatu sijatoa zaka, ila mkeo, ila mavuno tuliyovuna anachukua anatoa zaka, mimi sijui. Swala la pili, mimi tumekosa, hatujakosana na ndugu yangu baba mmoja, na yeye ana wanafunzi wake, na akawapa wasia kwamba ndio mimi sasa nikifa asije akashuhudia maiti yangu wala asiingie kwenye chumba changu pale nilipoweka. Na kweli amefariki, 40 ndio imeisha juzi. Siku ile tumpokea, anatoka huko alifia hospitali kubwa, tunampokea pale, tumchukua. Vijana wake, wanafunzi wake wakaniita kando, akasema, bwana ustazi ametoa wasia usishike maiti yake wala usiingie katika chumba chake. Na mimi pale pale nikamuita kaka yangu mkubwa na mdogo wangu, nikawaambia, kaka kando mimi. Kaka msikitini mpaka wakamaliza kuzika. Mpaka sasa hatujakaa kikao, ndio tutaka tukae. Je, wasia huu waliotoa kwa hapo wanafunzi wake unaswihi?
Naam, tayib. Sheikh ameuliza hivi.
Mwanafunzi
Samahani bwana.
Ni mwanafunzi, asema yeye ni mwanafunzi sio shekhe. Mwanafunzi ameuliza hivi, sisi tumelima, tumevuna na miaka 3 sijatoa zaka, lakini mke wangu kachukua baadhi ya gunia katoa zaka. Nadhani lugha ya tumevuna ina maana amelima yeye na mkewe, sio? Kwa na mke naye ni mshirika katika ile mali. Kwa hiyo akitoa zaka mke imeswihi, na maana tayari nyinyi mshatoa zaka. Lakini sasa kama itakuwa yeye kachukua katika mali yako ndo kenda toa bila idhini yako, hapa kidogo fihi nadhar kwamba je, zaka hii itatosheleza au haitoshelezi, kama hujawahi kumruhusu kwamba atasarrafu katika ile mali kwa namna yoyote. Kama kuna ruhusa ya kutasarrafu kwa namna yoyote, yeye kutasarrafu huko akachukua akaenda toa zaka, imetuka. Kwa haya sio masala magumu sana, eh? Lakini sasa swala la ndugu, ndugu au hata asiyekuwa ndugu, Muislamu tu, kumwambia mwenzie kwamba bwana wewe nikifa usifike katika kaburi yangu, wala usihudhurie pale ninapooshwa wala wapi. Huu ni wasia mbaya sana ambao ni batil. Hakuna wasia wa maasia. Lakini pia haya ni mambo ndugu zangu tuyaepukeni, kwa sababu mwanadamu inatakiwa ukiishi katika maisha yako umuombe Mwenyezi Mungu akutoe roho yako ukiwa huna mfundo na mtu yoyote. Anatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu unaweza ukenda motoni kwa sababu ya kuwa na mfundo na mtu, tena hasa ikiwa wewe umemdhulumu yule mtu. Maanake unaweza ukamchukia mtu ikawa umemdhulumu kwa chuki yako, haja kufanya baya lolote, au kakufanyia baya lakini kakuomba radhi umekataa, tayari wewe umemdhulumu huyu. Kwa hiyo ukifa hali ya kuwa hupatani naye, umekufa juu ya dhulma. Sasa sikwambii sasa watu wana maneno kabisa kwamba nikifa huyu asikanyage nilipo. Umejiandalia adhabu. Umejiandalia nini? Adhabu. Na wewe nawe ambaye umetamkiwa neno hilo kwamba nikifa usisogee nilipo, hapa hata ukasogea hamwezi tena kupatana kwa sababu asemi, si ndio? Kwa hiyo bwana, hudhuria mazishi, lakini kaa zako kando kule, mtakie msamaha tu. Mtakie msamaha, huenda Mwenyezi Mungu akamridhisha. Lakini ndugu zangu, haya siyo maneno mazuri kuyatamka. Kwa bwana, mimi nikifa bwana mtu fulani, au nikifa wewe fulani, usifike mimi nilipo, pale nitakapolazwa, nitakapooshwa, mpaka natolewa napelekwa kaburini, usiguse jeneza langu, na ukigusa utaona. Sio maneno mazuri hayo, ni maneno ya kukupalilia moto wewe, pamoja na moto wa hizi chuki zenu za wewe na huyu kugombana, halafu unajiandalia na moto mwingine wa kujiandaa kuwa hata ukiwa umekufa pia uwe una chuki na mtu fulani. Tuyaepukeni haya ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu atusaidie juu ya hilo la kuepuka inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.